MamboMseto na mzazi Willy M Tuva, Sellyn Kadot Amutabi na DJ Flash pamoja twende mseto.
Ready? Yo, MamboMseto kama kawaida tunawakilisha leo hii tuko na gwiji ambaye sasa hivi anatesa sana na Banger, unajua namzungumzia Willis. Jitambulishe kwa sababu uhitaji utambulisho wapi? Wapi mistari?
Yeah, naitwa Willis Raburu ama it's the Wild Wild Willis in there like swimwear yani, because swimwear gets in there. Bada bing bada boom.
Umeingia kwenye game na tayari umeshaachia vitu viwili.
Naam.
How has it been kuwa kwenye usanii?
Imekuwa mzuri sana hii new track imekuwa poa manake niliapproachiwa na huyu jamaa anaitwa Blacko and alikuwa anataka at least yani tushirikishiane, tutoe kibao kizito.
Aha. Aha. Kwa hivyo idea ilikuwa ni ya Blacko.
Ni yake. So what happened, Black alikuja akani approach through management yake akasema, this is Blacko, pia yeye ni upcoming na naona tuki combine at least tunaweza fanya kitu, and that's what napenda kufanya vitu kama hizo because unajua sasa at least mimi nimekuwa kwa industry for a while, so ukifanya na a relatively new person, hata yeye sasa anaanza kujulikana, and that's the main thing, yani kukuwa na hiyo impact na
Aha. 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 Yes. Anajulikana. Okay. Mara nyingi sana wasanii wanaposhirikiana kuna kuja ile issue ya watu wanaulizana kwamba nani ambaye anamiliki wimbo. Ndio yeye alikuja na idea, lakini naamini kwamba mchango wako pia umesaidia. So maelewano ni gani? Nani anamiliki wimbo?
Ni yake.
Wimbo ni wake.
Ne, manake just like I said, sisi tunajaribu kumsaidia yeye sasa. So mimi nimekuja nimetia sauti pale hivyo, wimbo ni yake sasa.
Wimbo ni yake.
Yeah, so that hata yeye anaweza ku grow.
Aha. So mtu anapotaka kufanya kazi na wewe huwa kuna mafao ambayo unayapata kama msanii unalipisha.
Kuna akitaka sawa. Kuna ile kusema appreciation.
Aha.
Lakini saizi unaona mimi bado na grow.
Aha.
Bado niko hata mimi na grow, so as much as ndio niko na ujuzi wa media, lakini sina ujuzi wa usanii.
Aha. Aha.
And pia the aim of it ni kusaidia hawa wasanii.
Aha.
So kama utasema Willis mazee uli come through.
Aha.
Ndio hiyo yako.
Ah.
Naam.
Kwa hivyo hiyo fursa ipo wazi. Mtu anataka kufanya kazi na wewe anaweza kuja kana.
Ni wazi.
Je, kuna wasanii wengine ambao labda wamekuapproach wakisema bwana nataka uje uwakilishe kwenye ngoma? Wapo.
Kuna wengine, kuna ni wataje ama?
Wataje, it's okay. It's okay, yeah. Watu wawe na anticipation.
Kuna wengi tunafanya nao kazi, tuna anticipate soon and very soon. Tuko na Rico Gang, kuna Zero Sufuri, kuna Khaligraph Jones, kuna nani tena ule anaitwa nani huyu jamaa wangu Sailors.
Aha. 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 Aha.
So bado kuna mambo yani tunayapika.
Mnafika. So katika nyimbo zako katika hizi nyimbo do we expect kwamba soon pia utaanza kutema sasa mistari, yani ushaanza kujifanyisha mazoezi ya kuanza kutema, kuflow, kupiga mistari?
Acha nikwambie Tuva, I will surprise you.
Eh?
Naam.
Eh? Ni shida.
Naam, naam, naam. Ni shida bin bala. Shida bin problem.
Sasa Banger iliingia Usipanic, don't panic.
Now usipanic. Don't panic.
Relax. Sawa eh?
Relax.
Hii ngoma Banger baada ya kuingia kwenye YouTube ilipotea.
Yes.
What was the reason?
So kuna ule jamaa anaitwa producer anaitwa Vink on the beat, who alikuwa anajua kuna vile unaweza sample a song.
Yeah.
I think YouTube huwa inakubali about 5 minutes, 5 seconds rather, 10 seconds, not more than 10 seconds.
10 seconds, not more than 10 seconds. Aha.
But I think vile alisikia wakaandikia YouTube na wakasema this sounds like it's been sampled more.
Aha. Aha.
So sawa, tukakaa chini na yeye tukakubaliana and sasa tukasort mambo imerudi sasa.
Aha.
It's about a day old after kurudi.
Ah. Aha, yesterday.
But it was down for like four, about a week.
So maelewano yalikuwa gani? Alitaka nini? Alihitaji nini na mlifanya nini ndio ngoma ikarudi?
Unajua kila it's quite obvious manake kila producer all, and this is the thing hata nilikuwa nasema pale on Sunday online ya kwamba every artist, mimi I'm a big believer, every artist deserves to be paid for their craft.
True.
So if you have a justifiable concern, you have to be paid, and that's just ndio hivyo tu.
Aha. So mlilipana.
Naam, tulipana.
Black ndio alihusika asilimia 100, akatoa pesa yake kuweza ndio alihusika.
Maanake sasa management ya Blacko wakamit na hata yeye mwenyewe, and that's another very important thing nimelearn tu ya kwamba hata kama wewe ni producer, kuwa na manager, be somewhere because you can be taken advantage of.
Na? Aha. Ah.
So hata yeye ako na manager.
Aha.
So ilikuwa two managers walikaa chini wakakubaliana.